Ada ya taka imekuwa ni mwiba sana, mwiba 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 sana, ila nawaahidi katika kata hii mkinichagua tarehe 25 Oktoba, uzoaji wa taka ni bure. Nitaenda kupambana halmashauri na nitaenda kupambana na mdhamini ili taka zichukuliwe ni bure. Kama kuna watu wameajiriwa katika uzoaji taka, wataingia kwenye mfumo wa halmashauri na hela zao watapewa kama kawaida. Ila katika kata hii nataka taka wanachukuliwa bure. Na pia katika kata hii kuna mgawanyiko wa maeneo, ambapo maeneo hayo kuna Bokoliani ya bondeni na Bokoliani ya juu. Bokoliani ya juu ina hati ya viwanja, lakini Bokoliani ya bondeni wanasema hawezi kugewa viatu ya viwanja. Kwa nini? Wakati wanalipa kodi kama kawaida ya serikalini. Mkinichagua mimi na mbunge wangu, nahakikisha tarehe 29 Oktoba hilo jambo nitaenda kulishughulikia mara moja. Na pia katika kata hii ya Mtoni kuna vijiji cha wavuvi, kijiji cha wavuvi cha juu na cha chini. Changamoto yake ni ile ile katika mtaa wa Bokoliani. Ila nahakikishia itakuwa jicho yenye utimamu, sitolala kama wenzangu walivyoenda kulala katika wilaya, katika baraza la ushauri wilayani. Nawaambia ndugu zangu watu wa Mtoni, katika asilimia 45 nilizoziongea ambazo tutazosababisha sisi tulete maendeleo katika kata hii ya Mtoni, basi mimi nitaenda kuzisimamia ipasavyo inavyowezekana katika kata hii ya Mtoni tupate maendeleo. Bado kuna changamoto ya barabara zina hadhi ya kuwa na lami, lakini mpaka leo barabara zile au mitaa ile haina lami zaidi ya miaka 5. Kuna mitaa inajaa maji ikinyesha mvua, kuna mitaa inajaa maji, lakini mkinichagua mimi tarehe 29 Oktoba kuwa diwani wa kata hii ya Mtoni, nitahakikisha kwa uwezo wangu, kwa akili yangu, kwa maarifa yangu katika kata hii ya Mtoni, kila mtaa iwe na sifa ya kuwa na barabara nzuri na barabara safi.
Asante. Mbona mapema?
Ndugu zangu wa Mtoni, nawasihi msifanye makosa, msifanye makosa,
Hatufanyi baba,
kwa sababu miaka 5 ni midogo, lakini miaka 5 ni mingi katika maisha ya watu. Kwa maana sisi tunasema AFP ni siasa na maisha ya watu. Miaka 5 ni midogo, miaka 5 ni mingi sana katika maisha ya watu.
Miaka 5 mbona wanatimiza kabisa?
Ulichagua 25, 2025, ulichagua ni wenyewe mliona na mkalalamika, mkalalamika sana. Sasa naombeni malalamiko yote msilalamike. Nimekuja Mtidawa, nimekuja Mtidawa, ni kijana wenu, ni mtoto wenu, ni bado kijana na nguvu ya kupambana katika kata hii ya Mtoni. Hoja ninazo, nia ninayo, na nitapambana nayo na kuleta maendeleo ya kata hii, kata ya Mtoni. Kuna changamoto za ajira katika makampuni yaliyotuzunguka katika kata hii ya Mtoni. Kata ni yetu, lakini watoto wetu wanapata changamoto sana za ajira, au vijana wenzangu. Sasa hivi imefikia hatua unaenda kwenye kampuni Halmashauri. Inaajiri na inawapa watu ajira kwa kupagua, kwa kuchagua, na ipo katika kata hii ya Mtoni. Sasa ndugu zangu wa Mtoni, kazi ni kwenu. Mimi ni wajibu wangu kuja kwenu kuomba ridhaa katika kata hii ya Mtoni ili niende kupambana na hao wasiopenda maendeleo katika kata hii ya Mtoni.
Wanajijali wao tu.
Mimi hapa nimezaliwa kata hii ya Mtoni, nimekuwa katika kata hii ya Mtoni, mazingira yote ya Mtoni nayafahamu vizuri. Mtoni bado inahitaji mabadiliko makubwa sana.
Tena sana.
Nashangaa katika kata hii ndio wapiga kura wanaongoza sana katika kata hii, lakini katika kata hii ndio watu wa mwisho kuletea.